Masanja Television.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Masanja TV? Tuko bado kwenye tuzo za Malkia wa Nguvu. Na huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamepata tuzo ya Malkia wa Nguvu. Mama Asha Baraka, unaizungumziaje ya tuzo hii ya Malkia wa Nguvu kwa upande wako? Umejisikiaje hasa na umejipangaje kuwakomboa Malkia wa Nguvu ambao wapo saizi mtaani?
Mimi nimefurahi sana, nashukuru Clouds Media kwa kuniona, maana mtu mpaka akuone, mwingine anaweza asikuone. Kwa hiyo kama umekosa sehemu nyingine, ndio maana anasema mtu mwingine kama akukuona, mwingine atakuona. Kwa hiyo niwape tu kwamba kina mama waendelee kufanya shughuli tofauti tofauti za kama ukuweza kujisaidia wewe, msaidie mwenzako. Hicho ni kitu ambacho nakiona zaidi, kama hakikusaidia wewe lakini mwenzako kitakumsaidia. Kwa hiyo tufae, tuwe wabunifu, tuwe na vitu chungu mzima vya kuweza kufanya.
Wapo wakina mama ambao wanafanya mambo yao na wamekatishwa tamaa sana. Kwa upande wako tunaona kwamba ulikuwa unasukuma muziki wa dance na umepitia changamoto nyingi sana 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 za kukatisha tamaa ukiwa kama mwanamke. Unamwasa nini yule mwanamke ambaye yuko nyumbani saizi anaitazama Masanja TV na anatamani kupata tuzo ya heshima kama uliyoipata wewe na kuna changamoto ambazo anazipitia? Una neno gani la kumwambia hasa?
Mimi nataka kumwambia kila mwanamke ajaribu kufanya kitu nyumbani, asikae idle. Yaani asikae bila shughuli. Anapoangalia usikae muda mwingi kwa kutumia simu kuanga sijui mambo WhatsApp, Instagram, jaribu kupunguza mambo ya simu, angalia vitu gani vya kufanya. Angalia tu hapa tupoingia nje, angalia kina mama walivyopanga biashara zao. Kuna pale nje kuna watu wametengeneza biashara pale, mtu ameweka maji, mtu ameweka chai, mtu ameweka sambusa, mtu kukiwa na shughuli kama hii unatumia fursa. Fursa ndio zinatakiwa kwa kina mama. Ndio maana anasema kwamba mfano kama mimi unavyoona naenda kwenye mziki pale, mtu unaweza kusema kwamba mziki ni muhimu, lakini Twanga Pepeta inapopiga pale, bodaboda anapata ajira, atapakia watu. Kuna watu ambao wanafanya huduma ya vinywaji ndani ya ukumbi, watapata huduma. Taxi atafuata huduma, daladala atatoa huduma. Kwa hiyo unaweza kufanya wewe kitu kimoja ninachokifanya mimi nikiona hakinisaidii mimi, lakini kikamsaidia yule bodaboda kupakia mteja kumrudisha nyumbani ambaye alikuja kuangalia burudani. Kwa hiyo ndio nasema hata sasa hivi naenda kwenye Simba pale, naenda Simba anacheza na TP Mazembe, wako watu pale wanatoa huduma. Ndio maana nawaambia siku hizi mpira ni biashara. Biashara, wako watu watatoa huduma ya maji, huduma ya chakula, huduma ya kila kitu. Kwa hiyo kina mama waangalie zile fursa zilizokuwepo, usilale nyumbani ungojee tu uletewe na baba. Jitume, jitume, kazana kila aina. Ukiona hiki kila fedha unajaribu hiki, ukiona, na usichoke kumuuliza mwenzio kama ukiona mambo hayaendi sawa.
Swali langu la mwisho kwako, leo Simba inacheza na TP Mazembe kutoka Kongo. Utabiri wako wewe na ukiwa mmoja wapo kati ya mashabiki wakubwa hasa hasa na moja kati ya
Utabiri wangu mimi ni ushindi. Utabiri wangu bwana, usiniulize. Utabiri wangu mimi ni ushindi. Kwa hiyo kweli sana.
Masanja Television.